Ubadilishanaji wa mateka umeendelea. Hamas wameendelea kutumia majukwaa ya kimataifa kuendelea kucheza na michezo ile ile ambayo ni ya udhalilishaji kwa Israeli. Hakuna kauli nyingine utaisema zaidi ya kuwa huu wanaofanya Hamas ni udhalilishaji kwa jeshi la Israeli. Mateka wa leo ambao wameachiwa katikati mwishoni mwa wiki, kwa sababu sio utaratibu. Utaratibu wao ulikuwa ni weekend. Tuliona awamu ya kwanza Jumamosi, awamu nyingine Jumapili. Mateka ilikuwa ni wanabadilishwa weekend weekend. Sasa hawa mateka waliokwenda kubadilishwa mwishoni mwa wiki ni kwa sababu ya ile misunderstanding iliyotokea wiki iliyopita. Mateka waliotoka awamu ya pili hawakuwa sehemu ya mateka waliotakiwa kutoka. Mateka waliotoka awamu ya pili walitakiwa watoke awamu nyingine. Katika hii awamu ya pili kulikuwa kuna mateka wengine wanatoka, akiwemo kwenye listi Arbel Yehud ambaye ndio alileta matatizo zaidi. Matatizo yaliyozalisha kile kitu ambacho kilisababisha kuzuiliwa kwa Wapalestina kurejea kaskazini. Kama unakumbuka mwanzo wa wiki, mwisho wa wiki, mwanzo wa wiki, Wapalestina hawakuweza kuelekea kaskazini. Mpaka tena wasuluhishi walivyokutana kule Doha kuanza kuzungumza kwa nini hili limetokea. Na Hamas, kwa nini ulitoa mateka ambao sio wale walitakiwa kutoka? Wakasema kuna masuala ya kiufundi kwa sababu kuna maelewano ambayo hawakufikia mwisho. Unafahamu mateka kama huyo Yehud ambaye ni Arbel Yehud ambaye hakuwa ameshikiliwa na Qassam Brigade. Hamas hawakuwa naye. Alikuwa anashikiliwa na PIJ, Palestina Islamic Jihad, na kitengo chao Saraya al-Quds ndio walikuwa wanamshikilia. Wao wanasema kabisa kwa mahojiano yake Yehud anadai kuwa yeye ni mwanajeshi. Yeye alihudumia jeshi la Israeli 2015 mpaka 17 katika ule mkataba ambao unawalazimisha raia wa Israel miezi 36 uhudumie. Kwa hiyo Saraya al-Quds wakawa wanahesabu kuwa huyu Aber ni mwanajeshi. Kwa hiyo hata mapatano yake ya kuachiliwa kwake hawezi tukamwachia kama raia. Ataachiliwa kwa 1 kwa 5, 1 kwa 50, sio 1 kwa 30 kama tunavyoachia wengine. Israel wakawa wanakataa, wanasema huyu si mwanajeshi na hahudumu jeshi. Kwa hiyo katika kipindi ambacho wanajibizana, hawa wanasema huyu mwanajeshi, hawa wanasema sio mwanajeshi, ikafika muda wa kuachia mateka, wakasema huyu hatumwachie, toeni wengine. Ndio matatizo ya kiufundi yaliyotokea wakati huo. Sasa kitendo kile kikatafsiriwa na Israeli ukiukaji wa makubaliano, na Israeli ikazuia Wapalestina kurudi kaskazini. Mazungumzo ya Qatar yakaenda yakategua kitendawili kuwa watu warejee sasa kaskazini, kwa sababu walikubaliana kuwa basi yule mateka na wale mateka wengine ambao walikuwa watolewe watatoka kwa utaratibu ambao sio ule wa wiki kwa wiki mara moja. Mara hii tutatoa mara mbili. Ndio sababu mateka wa Alhamisi wametolewa, ambapo kuna mateka wa Jumamosi pia watatolewa. Hawa mateka watatolewa kufuatana na idadi ya Wapalestina 110. Mwisho wa yote, Saraya al-Quds walikubali kuwa huyu sio mwanajeshi, kwa hiyo atatoka kwa 1 ya 3. Ndio walivyokubaliana, Yehud atatoka kwa 1 ya 3. Na ndio sasa kimetokea. Sasa vituko ni nini? Vituko ni kuwa hawa Hamas wanajua kucheza na mchezo unavyochezwa, wanajua kucheza na dunia inavyocheza. Chukulia kuwa walifahamu kuwa leo Alhamis kuwa wataachia mateka. Wametumia more than 7 hours or 8 hours kwa ajili ya kutoa mateka watatu. Kwa sababu gani? Hawa Hamas huwa hawapewi airtime kwenye vyombo vya habari vya magharibi vya nje, hawapewi airtime ya kutosha, ni kidogo wameachiwa. Lakini wameifanya dunia, yani wanailazimisha dunia, wanalazimisha vyombo vya habari vya dunia vishughulike na wao kwa muda mrefu, huku vikiwajadili kwa muda mrefu. Yani toka kumekucha tarehe 30 ya Januari, mijadala yote kwenye vyombo vya habari kila ya kimataifa ukiwasha ni kuhusu mateka wa Israeli wataoachiwa na Hamas. Vyombo vya Kiarabu vyote vilikuwa live muda wote. Lakini maelfu ya watu walikuwa wamekusanyika kule kwenye viwanja Tel Aviv. Wengine walikuwepo kule Gaza na sehemu zingine duniani ambazo walikuwa wakifuatilia. Hamas wanatumia fursa hii ya kufuatiliwa na ulimwengu kwa wakati husika, kuwa dunia nzima inatufuatilia. Sasa tutatumia nafasi hii dunia kujitangaza na kujiweka kwenye nafasi nzuri. Wanaenda wanamtoa Arbel Begum, mateka wa kwanza, kwenye kambi ya wakimbizi ya Jabalia. Kambi ya Jabalia ni moja ya kambi ambazo zimeishi kwenye mzingiro wa Israeli kwa miezi. Zimevurugwa up and down. Israeli ameshambulia vya kutosha kwenye kambi ya Jabalia na kuacha maeneo machache kabisa na majengo machache tu ambayo yalikuwa yamebaki, lakini kiasi kikubwa ya Jabalia ilikuwa imesambaratika. Sasa Hamas wanaenda kumuonyesha Israeli na watu wake kuwa Hapa ulipokaa muda mrefu ukaamini umetumaliza, hapa ndio mateka wako alipokuwa. Wanaenda wanamtoa pale pale Jabalia. Yaani hii ni kadhia ya udhalilishaji. Unajua inasoma vipi? Wewe ukiwa unatazama kwenye television unaona kawaida, na mimi natazama unaona kawaida, lakini fikiria wakati ule anapotolewa kwenye ile Jabalia kempu, wale makamanda wa Israeli waliokuwa wanaongoza vikosi vilivyokuwa Jabalia, wale mabosi wao, majenerali, akiwemo waziri wa ulinzi na wengine wa Israeli, ile picha inasoma vipi kwenye vichwa vyao kuwa kama tungetimiza wajibu wetu haya yasingekuwepo. Kama tungeweza kulitimiza hili, tungewaokoa hawa mateka, huu udhalilishaji usingekuwepo, kwa sababu hichi kinachotokea ni udhalilishaji wa jeshi la Israeli kuwa halina lolote, limeshindwa kufanya chochote, halijafanya cha maana, kwa sababu hapa tulikuwepo muda mrefu. Unajua ile awali kuwa mateka hawapo Gaza, lakini mateka wote wanatokea Gaza, kuwa walikuwa wamefichwa wapi? Yani uwezo wetu ulifika wapi? Yani uwezo wetu ulifika kikomo, yani ulikuwa umegota, kuwa hatuwezi kujua chochote, hatuwezi kufahamu lolote, mpaka kufikia hawa wanatudhalilisha kwa kiwango hiki. Kama Israeli angerudi hivi sasa kwenye makubaliano ya mazungumzo, nadhani ataenda kuweka kifungu kile kuwa hatutaki kuachia mateka kwa staili warushwe na television, hatutaki, tunataka tupeane kimya kimya. Nadhani wangeenda kuweka hiyo, kwa sababu hii ya kuachia mateka kwa dunia nzima inashuhudia ni kitu ambacho hakina faida kwa Israeli, isipokuwa kinachonganisha jeshi la Israeli na raia wake, kinadhalilisha jeshi la Israeli kwa pamoja, yani inadhalilisha uwezo wa Israeli na washirika wao, inaonyesha ukubwa wa Hamas, kwa sababu picha za video zinazotapakaa ni za wapiganaji wa Saraya al-Quds, wapiganaji wa Qassam Brigade na Wapalestina ambao wanaonekana wanaunga mkono hawa kwa kiwango kikubwa. Hii ndio udhalilishaji ambao unatokea kwa Israeli na kitu ambacho Israeli kwa kweli kinamkera kwa nafasi kubwa sana, kwa hiki kitu kinamkera sana. Sasa huyo ni mateka wa kwanza, ametokea Jabalia. Mateka wawili ambao sasa ndio amekuwepo Arbel Yehud na yule Moses, mwanaume mmoja aliyetolewa, nadhani atakuwa ni mwanaume wa kwanza kutolewa katika kipindi hiki, kuwa wote wameenda kutolewa kwenye mji wa Khan Yunis. Mji wa Khan Yunis. Khan Yunis ni moja ya miji mikubwa kabisa Gaza, ni mji wa pili kwa Gaza wenye idadi kubwa ya watu wengi. Huu ni mji upo kilomita 6 kutoka kwenye mpaka wa Rafa, ukiingia upande wa pili ni kilomita 6. Sehemu ambayo wanaenda kumtolea mateka huyu ni pembezoni mwa nyumba aliyouawa Yahya Sinwar, pembezoni mwa makazi ya Yahya Sinwar. Yote hii kutaka kutangaza utu wao na kuonyesha kumtukuza Yahya Sinwar licha ya kuwa aliuawa. Yote hiyo ni kuwakumbusha dunia kuwa walikuwa na kamanda wao Yahya Sinwar ambaye alihudumu hapa. Hapa Khan Yunis mwaka 2021 ndege za kijeshi za Israeli zilirusha kombora na kushambulia nyumba ya Yahya Sinwar wakidhani alikuwemo ndani, na wakatoa taarifa kuwa Yahya Sinwar alikuwa ndani na tumemuua. Sherehe kubwa sana zikaendelea kule Tel Aviv na miji ya Israeli. Baada ya siku mbili Sinwar akaonekana akiwa ameketi nje ya lile jengo. Kuna picha moja maarufu sana ya Yahya Sinwar amekaa kwenye kiti, halafu amekunja nne, halafu nyuma kuna jengo bovu limeharibika. Ilikuwa wakati huo. Na siku hiyo Yahya Sinwar akatangaza kuwa kama Netanyahu na waziri wake wanaweza kuniua, waziri wa ulinzi kama kumbukumbu zangu ziko sawa alikuwa ni Benny Gantz, kama wanaweza kuniua leo nipo Gaza natembea, waje waniue. Na siku nzima alitumia kutembea Gaza kwa miguu tu, anatembea sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kama wao wanaweza kweli kuniua na waniue, na wana uwezo. Alifanya hivyo, ilikuwa ni mwaka 2021 kutoka Khan Yunis. Sasa Yahya Sinwar alikulia Khan Yunis. Unajua Khan Yunis ni moja ya miji maarufu. Halafu wapigania uhuru wengi wa Gaza au wa Palestina wengi wana asili ya pale. Yani walipokimbia, unajua kiasili wengi wamekimbia kutoka kwenye miji ile ya ndani, Beersheba na miji mingine waliotoroka kule, wakaja kwenye kambi hizi. Lakini wengi wanaonekana kama, kwa sababu Mishtaki ambaye alizikwa wiki iliyopita, ambaye yeye mwaka 86 au 87 ndio walikutana na Yahya Sinwar kwenye gereza wakati wamekamatwa mwaka 87, kwa sababu Yahya alianza kukamatwa akiwa na miaka 22. Walivyokamatwa mara ya kwanza na Israel wakakutana kwenye gereza Mishtahi, ambaye baadaye wakaanzisha Kabla ya kuanzishwa Hamas kipindi hicho walianzisha kikundi fulani ambacho kilikuwa kinashughulika na usaliti, yani kuwa watu gani walikuwa wanavujisha taarifa kwenda kwa Palestina wakiwa vijana wadogo, yani vile vikundi vya mtaani kuwa kina nani wanashirikiana na Wazayuni kuhakikisha hilo. Baadaye ndio ikageuka ikawa baada ya muda Hamas kuchukua lile tawi walilolianzisha likageuka kuwa polisi ya Gaza, ambayo ndio mpaka leo polisi ya Gaza. Lile tawi lilianzishwa na Yahya Sinwar na mwenzake Mishtaki. Mishtaki amezikwa kama wiki mbili zilizopita, walikutana gerezani kule. Sasa hapa Khan Yunis nimesema kuwa ni mji unaokusanya watu wengi. Khan Yunis, kama unaofahamu wimbo maarufu kabisa wa Kipalestina ambao umeimbwa na Muhammad Asafu, ule ana dami Falastini Falastini, ana dami Falastini, mimi damu yangu Falastini, ana dami Falastini, eh? Ule wimbo mwimbaji anaitwa Muhammad Asaf. Huyu Muhammad Asaf ni kijana aliyezaliwa Libya, Misrata, na wazazi ambao ni wahamiaji kutoka Beersheba wakati wanakimbia kimbia kwenye vita vile vya 60s 80 something. Kwa hiyo wazazi wake Muhammad Asaf walikimbilia Libya, wakawa wanaishi mji wa Misrata, ndiko alikozaliwa Muhammad Asaf. Wakarudi Khan Yunis, Muhammad Asaf akawa kama na miaka 6 au 8, akakulia Khan Yunis. Kwa hiyo Khan Yunis bado inaenda kubeba alama ya uhuru na wapigania uhuru wa Kipalestina ambao wamekulia pale, akiwemo Yahya Sinwar na wengine na huyu sasa Muhammad Asaf anakuwa ni zao ambalo limekulia pale Khan Yunis, na yeye amekulia pale. Mwimbaji maarufu sana, mnamfahamu huyo, alitokea kwenye Arab Idol, ndio alishinda wakati wa Misri ilifanyika Arab Idol. So huyu ni mwimbaji maarufu sana, ndio nyimbo nyingi za Palestina ameimba na zinafahamika. Sasa kuna kituko kimetokea kwenye hii masuala ya kugawiana mateka. Vyombo vya habari vya Kiarabu vinalizungumza, vya Israel havitaki kuzungumza. Nimeona mijadala ikiendelea na halipewe airtime. Nilijaribu kuizungumza hii kupitia YouTube wakafuta, hawakubali kabisa, wakaiondoa nilivyojaribu kuzungumza, kwa sababu nawajua kuwa wana uwezo wa kutranslate hata Kiswahili kupeleka kwenye maneno mengine hivi na hivi. Nitajaribu kulizungumza kwa kukuepesha sana, kwa sababu hii naweza nikaipeleka YouTube, nitalizungumzisha kwa lugha ambayo mtaielewa wenyewe tu, ili niwakuepeshe zile lugha rasmi, kwa sababu ukiwapeleka kwenye lugha rasmi wanagundua kuwa wewe unazungumzia kitu gani. Kwa kuna wakati tunageuza lugha au heading, kuna wakati heading huwezi kuiweka yenyewe. Unaweza kuwa ukiingia wewe kuangalia kukutana maneno fulani ambayo, lakini kwenye heading siwezi kukuandikia kile nimekiongea, kwa sababu nikiandika watafuta, hawezi kuiruhusu ipande, wataifuta, kwa sababu tunadhibitika yani kwa namna yote. Sasa bana, kituko kilitokea, mateka mmoja akafika kule akapata nikah ya wenzake, kafika kapenda mpiganaji wa Hamas kule, ndoa ikafanyika, akaolewa. Sasa toka wakati huo, unajua ni miezi 15 toka imetokea wakati ule. Hae, katoka kwa mateka kawa mke, mtoto mmoja miezi miwili. Sasa katika listi, wale jamaa upande wa pili wakatoa listi na huyu mtu wetu. Huyu mtu wenu huko kwetu alishamalizana na watu na tayari sasa hivi ni mama wa watoto wa wengine, huyu habaki huku. Wala akasema haiwezekani, akaza tayari tuna mjukuu sisi huku, huyu anabaki huku hawezi kwenda. Wale kule wanasema haiwezekani, huyu ni wa kwetu na mjukuu ni wa kwetu, kwa hiyo mnahakikisha mnamrudi. Sawa, tumuulize muhusika. Muhusika kuulizwa, vipi, unarudi nyumbani au ni? Akasema hapana, mimi siwezi kumwacha mume wangu, mimi nabaki hapa hapa nilipo. Kwa hiyo hataki kutoka uhamishoni, amenogewa, anasema mimi siwezi kurudi, sijawahi kuona watu wema kama hawa ambao nimeishi nao na nimefurahia maisha ya hapa, na mimi najiunga kuwa sehemu yao. Kwa hiyo mimi wala sirudi huko, na maisha yenu wala siyataki huko. Kwa hiyo kuna kabifu fulani kanaendelea hapa kubwa sana kati ya upande wa huku na huku kwa kesi ya hii. Nimeizungumza kwa lugha ya nani tu ya kuchanganya changanya ili tu wasije wakana nani. Kwa sababu unajua nikizungumza lugha iliyonyooka tu watajua tu nilikuwa nazungumza, lakini na imani mmenielewa nini nilikuwa nakizungumza. Kwa hiyo kilichopo hivi sasa kuwa upande wa pili hawataki shemeji yao, hawamtaki shemeji, wanataka na mtoto kuwa wa kwao. Unajua kwa nidhamu yao wao, mtoto akizaliwa huku na huku ni wao, awe kwa baba awe kwa mama ni wao. Sasa haka kakadhia ndio kanawasumbua upande huu. Sasa sijui bifu itaishaje, mwisho atarudi upande wa kwa baba na mama au atabaki kwa mume. Jamani, mchana mwema.